Mpira utafanyaje?
Dakika 90 zimeamuliwa katika ngao ya hisani. Ni tena rangi nyingine, ni ya kijani na manjano.
Na nyeusi kwa mbali.
2-1. Performance ya timu yako umeionaje kwanza?
Performance ya timu yangu imecheza vizuri. Timu yangu imecheza vizuri, ni mistake ndogo ambazo zimetokea na imani makocha na benchi la ufundi wameliona, wataenda kufanya kazi kwenye mechi zinazokuja, watajipanga, tutacheza vizuri.
Ni mara ya pili mfululizo kwenye ngao ya hisani mnapoteza dhidi ya mtani wenu.
Sio ni mara ya pili, ni mara kwenye ngao ni mara ya pili, lakini nafikiri ni mara ya tatu Yanga, na kama si ya tatu anatufunga funga Yanga, unaelewa? Kwa hiyo imekuwa kama sasa hivi kama ni kidonda hivi, kila siku unajitonyesha, kwa hiyo akiponi mapema, unaelewa? Kwa hiyo tuna maumivu. Unajua tulitegemea tumecheza Simba Day hapa, tumecheza vizuri, wachezaji wamepambana vizuri, tumepata matokeo. Kwa hiyo tulitegemea muunganiko ule utaingia kwenye mechi ya leo, wachezaji watacheza vizuri, pia tutapata matokeo mazuri ili itie morali kwenye timu yetu na ile kauli mbiu yetu ya unstoppable iendelee. Lakini kilichotokea uwanjani nafikiri kila mtu anakijua, tumefungwa, tumepoteza kwa kufungwa goli mbili, alafu kinachouma zaidi goli zote anafunga mtu mmoja Mayele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuconfuse sana sisi mashabiki, kwa sababu tunaona kuna tatizo liko ndani ya Simba, lakini viongozi hawataki kutuambia ukweli, hawataki kujua. Sisi wenyewe kama mashabiki na wanachama wa Simba tunachunguza, tunaona. Pia kingine ni washauri mashabiki wenzangu wa Simba, wale wanaopata nafasi ya kuweza kuongea na viongozi, unaelewa eh? Tuwaambie viongozi, unaelewa sana. Mimi nataka nimshauri mzee wangu Mangungu, sawa. Matawi ya Simba yamelala sana, matawi ya Simba yamelala sana. Ukiangalia matawi mengi ya Simba yamelala sana, kwa sababu yeye kama mwenyekiti inabidi yeye ni mwenyekiti wa Simba, unaelewa, Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunamtegemea sana yeye, kuwepo kwake atutie hamasa sisi mashabiki. Hatuhitaji hamasa ya kutuambia vipi. Hata ukija wanasema ukitembelewa na mgeni nyumbani kwako kidogo unapata morali kwamba kumbe na mimi mtu wageni wananitembelea. Lakini mzee Mangungu nafikiri toka alivyochukua kile kiti pale, toka alivyotutembelea kwenye matawi kwenye kampeni, kwa kweli sijamuona tena kwenye matawi akitembelea.
Hujamuona tena.
Unaelewa, amekuwa mtu ambaye anajifungia, tunamuona huku zaidi zaidi, tunakutana uwanjani hapa, tunakutana huku, tunakutana huku. Kwa hiyo nilitegemea season hii hapa tunaenda kuanza, mzee Mangungu kabla ya kwenda kuelekea, nilitegemea labda atatembea kwenye matawi na kutengeneza ile kama tunavyosema slogan yetu nguvu moja, lakini sijaiona. Unajua mpira wetu jinsi ulivyo, mpira wetu tofauti na wenzetu Ulaya. Mpira wetu wa Kiswahili sana, una mambo mengi sana ya Kiswahili, una mambo mengi sana ya ajabu ajabu. Unaelewa, mimi matokeo ambayo yaliyotokea leo kwa kweli yamenistajabisha sana. Sijaamini kwa sababu mechi ilikuwa 100% leo mechi ilikuwa upande wa Simba, 100% leo mechi ilikuwa ya kwetu, kila kitu kilikuwa cha kwetu. Lakini matokeo yaliyotokea yametuharibu kwa kweli.
Mpaka kipindi cha kwanza mlienda mkiwa mnaongoza, mkarudi kipindi cha pili. Unadhani kipindi cha pili mlikosea katika idara gani ndani ya uwanja kwenye miguu 11 ya wachezaji mpaka mkaenda kuruhusu magoli yote mawili ndani ya kipindi kimoja?
Kwa upande wa benchi la ufundi, sehemu aliyokosea ni sabu aliyoifanya mwalimu ya kumtoa Kanuti na Chama. Ile sabu imetuharibu sana, kwa sababu niliangalia mpira dakika 15 Chama alipotea, lakini baadaye alishuka kidogo chini, nikamwona Chama anafanya nini, anaonekana na akawa anapiga pasi zinafika, unaelewa. Hata mpira ambao ulienda kufunga goli aliyofunga Sako, pasi ya mashambulizi imeanzia kwake, ukiangalia imeanza kwake, imeenda mbele, anapiga nani ule, inafika kwa nani, anafunga. Kwa hiyo Chama aliamka, alafu Kanuti ule usumbufu wake aliokuwa anafanya pale kati alimsababisha Feitoto asitembee na mipira. Unaelewa, kwa sababu alikuwa anafika sana, unaelewa? Alikuwa anamsababisha Feitoto asicheze na mpira muda mrefu mguuni. Kwa sababu Feitoto ukimwachia ni mzuri sana mguuni kucheza na mpira. Unaelewa? Kwa hiyo Kanuti ule usumbufu wake ulimsaidia sana Feitoto alikuwa atembee. Lakini kitendo cha mwalimu kumtoa Feitoto, kumtoa Chama, kumtoa Chama na kumtoa Kanuti, Feitoto alikuwa anatembea. Na kocha wa Yanga ametustadi. Mimi naweza nikasema nafikiri ni mara ya pili. Kocha wa Yanga anaistadi vizuri sana Simba. Yaani homework yake anaifanya vizuri sana. Baada ya kipindi cha pili alivyoona sisi jinsi tunavyocheza, alivyokuja yeye akaingiza viungo afu akawa anashambulia sana. Akawa anacheza kwa kutukabia yani akawa amesogea zaidi. Unaelewa? Anatupushi. Kwa hiyo sisi tulikubali kupushiwa. Unaelewa? Na alivyomtoa Kanuti, alivyomtoa Chama ambaye alikuwa anatembea na mipira, kwa kweli nani kocha wa Yanga aliwini, yani ile formula yake ilienda kuwini na wakapata matokeo, goli la kwanza wakapata goli la pili.
Kuelekea ubingwa, tumalize hilo.
Kuelekea ubingwa, all in all nasema bado Kwa sababu ndo tumeanza, nafikiri hata wao watalifanyia kazi. Lakini ushauri wangu mkubwa kabisa kama mwana Simba, mimi nipeleke kwa viongozi. Tuache ujanja ujanja.
Ujanja ujanja.
Kama umeamua mtu kumtoa kabisa, mtoe. Lakini unamtoa mtu unamwambia bwana wewe utatoka chumba hiki utalala chumba hiki, eti mke wangu mimi nakuacha ile eda nakupa chumba hiki, alafu ikifika usiku unaangalia mke wangu kalala kweli au inakuaje? Sio vizuri. Wasafishe. Kama wameamua kusafisha, wasafishe benchi la ufundi. Kama ni wageni wabaki wageni. Kama umeamua kuweka wazawa, weka wazawa.
Kama unamgusa Matoo live.
Hamna, mimi nimezungumza, nafikiri wenyewe wanaelewa zaidi, unaelewa. Kama umeamua kusafisha benchi la ufundi, safisha. Kama umeamua kuliweka benchi la ufundi liwe na mzawa, weka liwe na mzawa. Lakini hivi vitu hivi vinatuchanganya kwa sababu kocha mgeni, kocha msaidizi mgeni, unaelewa maamuzi gani watapata? Hii dabi kubwa hawajawahi kucheza. Zaidi labda wameonyeshwa tu kwenye wameonyeshwa tu video tu. Kuna kuishuhudia live ni mara ya kwanza. Unaona leo tulivyopwaya, tumepwaya kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante sana.
Afanye. Nadhani ni nini ambacho kimewatofautisha kutoka mchezo wa Simba Day na huu wa Ngao?
Ile ushasema Simba Day babu. Ushasema Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Ile ni tamasha. Hii ni hii nganjo nganjo, kombe liko uwanjani mjomba. Ni tofauti. Ni tofauti mjomba.
Kwa namna ambavyo umemwona striker wenu mzungu ambaye alikuwa anatajwa sana, unamzungumziaje?
Usinitajie bwana huyo mzungu mimi. Usinitajie mzungu mimi bwana. Usinitajie mzungu. Sisi tunataka wamtoe leo wamlete Manzoki. Tunamtaka Manzoki sisi. Hatumtaki mzungu.
Leo ni mara ya pili amecheza, lakini amecheza kwenye Simba Day na leo.
Babu, umepewa kuna nafasi imetokea pale, basi uonesha kama kweli wewe mtu umetoka Ulaya. Uoneshi kabisa rafiki yangu. Manzoki pale kashatunyanyua. Mimi naomba tu huyu mzungu wamrudishe. Wamrudishe alipotoka. Wavunje mkataba tu kwa Manzoki, kwani kitu gani?
Sasa baada ya hapa sasa unaiona wapi timu yako? Maana msimu tayari ndio umeshaanza hivi.
Kwa Simba itakuwa kama mwaka jana tu. Ndio yale yale tu mwaka jana yale, tunafurahishwa tu na msemaji wetu Ahmed Ally. Tunafurahia, njoeni njoeni, tunakuja ndo namna vile aibu tu kila siku mtu mwenyewe. Alafu kinachonyuma mimi kila siku ni tufunge Mayele tu. Yeye finali atufunga yeye, ndio hicho kinachonyuma mimi.
Wanasema yale magoli alivyokuwa anafungwa ulikuwa na hali gani? Kwa sababu ngoma imeisha, umekaa chini.
Mayele namsifia. Ni muuaji wa Tanzania.
Ni muuaji hawajasikia vizuri.
Wa Tanzania. Mimi namuita ni muuaji wa Tanzania. Ni muuaji wa Tanzania, anaweza, anajua kujiposition. Kwa sababu nimemwona ile goli la pili, yule beki Otara anaona kabisa mtu anakuja, anategea offside. Hakikisha kwanza. Ndio baadaye kucheza na lazima ina refa, toa kwanza. Wewe unamwacha mtu nyewe Mayele muuaji wa Tanzania anajulikana. Ukimwachia upenyo anakuua.
Sasa unamzungumziaje mchezaji wao mpya Aziz Ki kwa namna alivyocheza leo?
Anakuua. Anajua. Aziz Ki anajua.
Safari ya wapi? Safari ya wapi? Maana bado nalia.
Nakaa kwa Lulenge mwanangu.
Bana, poa, shukrani.
Kwa Lulenge poa.
Yanga.
Mwanangu, ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini kaja kuilainisha mwenye dabi yake kwenye ngao ya hisani Fiston Mayele.
Yes baba. Ndio. Yes, ndio.
Kwanza mlivyofungwa goli la kwanza mlikuwa mna hali gani wananchi?
Tulikuwa tulionewa goli la offside, lakini tukajipa moyo tusipigane, tusubiri goli tarudi. Hiyo jamani, hii leo ni birthday ya Mayele. Mayele siku kama ya leo, msimu uliopita alifunga goli. Msimu huu kafunga magoli mawili. Msimu unakuja anatia hat-trick. Yule ndo Mayele.
Wanasema wanaanza kujitafuta sasa. Mzungu hivi wewe ulivyomwona yaliyomo yamo?
Unajua wazungu wengi wanakuja hapa, wengine ni mapadri. Kwa hiyo padri wa kizungu unamchezesha mpira wapi na wapi. Wengine wanatoroka vita Ukraine wanakuja hapa. Kwa hiyo usitafutie watu wanatoka vita Ukraine ukatuletea hapa ukasema hao ni wachezaji. Hao sio wachezaji.
Mwanangu, mnaanza kujihesabu. Kuna uhakika kwamba msimu unaokuja mnaweza mkapiga tena vitatu ama ngumu? Mnaona nyama ngumu kweli?
Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Msimu unaokuja tunamshusha Ronaldo. Msimu unaokuja tunamshusha Ronaldo.
Sio kwamba ni kama Mandonga mnapiga kelele nyinyi.
Tunaona tumeshinda. Mimi ndo Mandonga kazi.
Wewe
Mtu kazi. Mandonga mtu kazi. Bendera ya kuzimu. Mtoto mdogo. Simba amekuja na jeneza limewazika wenyewe.
Wamepata mtungi wa kibwengo, wamekuja na jeneza lao, wameimba imba kishosho, wamejizika wenyewe.
Tuendelee mwanangu. Tuendelee.
Hii ndio Yanga. Ukija na jeneza utajizika mwenyewe. Hapa kazi.
Sawa.
Hapa kazi.
Ya siku ya leo kuelekea msimu ujao unaizungumziaje?
Msimu ujao tunachukua vikombe vyote.
Kama kawaida tushaanza.
Utupende, usitupende, tunachukua makombe yote.
Umeshuhudia wachezaji wao wapya. Umemwona mzungu ameingia, umemwona Oprah ameingia.
Kuna wazungu na wazungukaji. Yule mzungukaji. Yule mzungukaji.
Kipindi cha kwanza mkaonekana kucheza vizuri mpaka kuruhusu goli moja. Unadhani kocha alikuwa anatizama nini zaidi?
Yule ndo professional Nabi. Sio kama tumecheza vibaya, alikuwa anaangalia wanakujaje, wanakatikaje, wamekatika wamepagao, umuingiza zeluzelu. Yule sio mzungu, yule ni zeluzelu. Lakini sisi tumeonesha leo, tumeonesha. Mayele anamfuata Inonga, anamwambia baba, kalia hapa, kalia hapa, kalia hapa, kalia hapa, kalia hapa, kalia hapa. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Mimi ngoja, kuna neno la mwisho. Kuna neno la mwisho. Mimi ndo mwanamume pekee nayekuja na mwanamke wa Simba hapa. Mimi mume.
Kashaenda kulala, kashaenda kulala.
Mimi mume.
Kashaenda kulala.
Mimi mume. Mke yupo hapo mbele. Yupo hapa hapa. Tunaenda kumtafuta sasa hivi na kundi langu hili. Tunaenda kumtafuta. Asante sana.